Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii.
Nani anapenda kuwa na akili mbovu hapo? Kila mtu anapenda kuwa na akili nini? Ukishavuruga mfumo wa akili, yale yote unayotamani kwenye maisha yako hutayapata. Hutafanya nini? Hutayapata, kwa sababu tayari mfumo wa akili umefanya nini? Umevuruga, umekuwa mbovu. Vijana wengi leo wameharibu mfumo wa akili zao, kujiingiza kwenye anasa, kula bata, kwa sababu mfumo wa akili umevurugwa. Mtu anapomwacha Mungu lazima mfumo wake wa akili utavurugwa tu. Na anayevuruga huo mfumo wa akili ni nani? Ni Ibilisi. Utakuwa mtumwa wa Ibilisi na mambo ya Ibilisi. Anakupoteza kabisa kwenye malengo, kwenye kusudi, anakuondoa, unakosa mwelekeo, unakuwa mtu wa ajabu. Vijana mnaonisikiliza, ninyi msiwe sehemu ya hao. Mcheni Bwana, mpate maarifa, muwe na amani, mpate kibali, muishi siku nyingi, muwe na akili. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, tunza thamani ya muda wako. Tunza thamani ya muda. Tunza thamani ya muda. Waingereza wanasema time is a scarce but precious resource. Muda ni mchache lakini ni kitu cha thamani. Maisha yetu yanapimwa kwa jinsi tunavyotumia muda. Namna tunavyotumia muda. Our life expectancy is measured by time. Namna unavyotumia muda wako ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Ukitumia muda wako vizuri, unatengeneza baadaye yako nzuri. Ukitumia muda wako vibaya, unatengeneza baadaye yako ya hovyo. Na usimlaumu mtu. Vijana, mjue namna ya kutumia muda wenu vizuri. Ukipoteza muda, muda utakupoteza. Hebu semeni hayo maneno, ukipoteza muda, muda utakupoteza. Sijasikia. Ukipoteza muda, muda utakupoteza. Tena utakupoteza. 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 Hayo ni maneno yaliyosemwa na mshairi mmoja anaitwa William Shakespeare. Ndio aliyesema maneno hayo. Tumieni muda wenu vizuri kwa mambo ya faida, mambo yenye manufaa, mambo yatakayoifanya akili yako iwe nzuri siku zote, mambo yatakayoitengeneza baadaye yako kuwa njema. Epuka watu wanaokupotezea muda. Epuka watu wanaokupotezea nini? Muda. Kwa sababu wapo. Waepuke. Waepuke. Ukiona mtu anakupotezea muda, anataka ufanye mambo ya hovyo hovyo yasiyo na maana, mwepuke, mkimbie mtu huyo kama korona, kama sio ukoma. Kimbia mtu wa namna hiyo. Wako watu kazi yao kupotezea watu wengine muda. Tumieni vizuri muda mlionao vijana, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Waefeso 5:16. Waefeso 5:16.
Tumieni muda wenu vizuri. Hizi ni zama za uovu. Ili kuwa mshindi katika maisha ni lazima ujue thamani ya muda ulionao ili uwe mshindi. Kijana, ukitaka kuishi maisha ya ushindi lazima ujue thamani ya muda wako. Usitegemee muujiza mwingine. Waingereza wanasema time, time before time times you. Huu ndio wakati Mungu amekupa wa kufanya mambo ya maana kwa faida yako wewe mwenyewe na sio faida ya mtu mwingine. This is the time. This is the time. This is the time. Vijana, ninapomaliza sasa, ninatoa wito kwenu kama unavyopatikana kutoka waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 14b hadi mstari wa 17. Huo ni wito ninaowaachia ninyi vijana wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b mpaka 17. Na maneno ya Mungu yanasema hivi, sikilizeni kwa makini. Nimewaandikia ninyi vijana, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Mafunzo haya yafanyike baraka kwenye maisha yako. Amen.